Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tukaunganishwa na Mzee Mkapa, tukatoka tukaunganishwa na Mzee Mwinyi na Jakaya Kikwete Mlisho, tukatoka tunaunganishwa tena na Magufuli. Yeye anatuunganisha kwa kipi? Labda anatugawanya kwa kutembea na wake zetu. Wanairinga, mimi nawaomba, saa ya ukombozi ni sasa. Sio kwamba kwa sababu na nia ubunge, hata msiponichagua mimi, bali tafuteni kiongozi ambaye anajua Wanairinga wana matatizo gani kwa afya ya Iringa. Iringa haijawahi kuwa bora. Namshukuru Mungu wamepata mkuu wa mkoa kijana, wamepata madisi vijana, lakini wamepata mbunge mpuuzi, anatakiwa kupuuzwa. Msigwa namkanya, na nimemwandikia barua Mheshimiwa Spika ya malalamiko yangu haya yamfikie, lakini namkanya Msigwa, yeye ni mtu mzima, anarudi kwenye uraia, maana ubunge hawezi kupata tena. Wanairinga wamestuka, hawezi kupata tena. Iringa leo hii tuna ndege zinakuja Arusha ile, kuna vijana wamejiajiri kwa ajili ya kuwapokea wageni tu, wa kuwapokea watalii. Niambie yeye kama mbunge alishawachukua vijana gani wa Iringa kuwapokea watalii pale, kuwapeleka Ruaha? Nitajieni. Hakuna. Iringa leo ina viwanda. Niambieni alisimama wapi bungeni kuambia wawekezaji waje kuwekeza Iringa? Iringa ni bora kuliko sehemu yoyote. Ina hali ya hewa nzuri, ina vijana wachapakazi, ina ardhi yenye rutuba, lakini ina uwezo wa kufanya vitu vingi. Niambieni sehemu moja. Hakuna. Hakuna. Iringa leo ina mahoteli makubwa. Sijui Royal nini, sijui zile mahoteli makubwa tu. Niambieni lini alishafanya hivi? Kwa hiyo tumepata mbunge mpuuzi. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, tumpuuze. Mi baada ya kusema hayo, asante sana. Namkanya asiendelee kunitaja na mengi, na kaunta buku ya kwake atafeli. Akiwa kweli mchungaji, arudi kulala chumbani na mkewe. Hata mke chumbani halali naye chumba kimoja. Kama kweli yeye ni mchungaji kweli, atii maneno ya uchungaji na iogope, amuogope Mungu. Baada ya kusema hayo.
Biblia inasema, nisikize vizuri, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi latoka kwa nani? Kwa Bwana. Sisi binadamu tunaweza tukapanga mambo mengi sana, lakini mwishoni anayeamua kwamba hiki kifanyike au kisifanyike ni nani? Ni Mungu. Nachoweza kusema, mimi nimejipanga vizuri na nafanya kila linalowezekana kuhakikisha mimi na chama changu tunashinda jimbo la Iringa mjini, na sio jimbo la Iringa mjini na maeneo mengine. Wao wanaosema liwe jua iwe mvua lazima washinde, na waachia wao, kwa sababu Mungu ni mjomba wao. Lakini mipango nayojipanga mimi siwezi kuitoa hapa hadharani, lakini kwa sababu wao wanaona kama Mungu ni mjomba wao, sawa. Lakini cha pili, lini CCM hawajawahi kusema kwamba wamejipanga? Mwaka 2010 walisema tumejipanga, hakawezi haka kama mtu kwenda bungeni, tukawapiga kwa tofauti ya kura ngapi? 2000. Mungu alileta upepo wa kisulisuli hapo, wakachanganyikiwa, wakasema kamebahatisha, wakasema walikosea, wakamrudisha yule ambaye walisema walifanya walikosea, tukawapiga vibaya kwa tofauti ya kura, mpaka wakaanza kusema mimi nimetoboa ukuta hapo, nimeonga hapo, wakachanganyikiwa, wakasema tuliwapiga tofauti ya kura zaidi ya 10,000. Sasa safari natoa rai tena, wanasema Msigwa wanashinda kwa sababu ya migogoro ya CCM. Niwaambie kabisa CCM mapema, na nilizungumza juzi redioni, CCM mjiandae, msiwe na migogoro, mmalize migogoro kabisa mpaka mwezi wa 10. Saizi bado kuna nafasi. Ondoeni tofauti zenu ili mtakapopigwa mwezi wa 10 msiwe na kisingizio tena. Tafuteni mtu ambaye mnaona ni mzuri. Si mnasema migogoro, kwa hiyo saizi msiwe na migogoro CCM. CCM mnanisikia? Mwenyekiti wa CCM. Sijui mneki nani, mnanisikia? Ondoeni hizo tofauti za migogoro. Mtafute mtu ambaye wote mtakuwa mnamuunga mkono. Alafu chama changu kikiniteua tukutane kwenye nini? Ili nikiwapiga msianze kusema mlikuwa mnagombana. Sijui nimejibu swali lako.
Watalii wangapi? Sasa hivi wanaoongoza kuja Tanzania ni kutoka Marekani. Waziri Makini asingehangaika na kina Steven Nyerere. Waziri Makini angewachukua watu kama wakina Federer, Roger Federer. Sijui kama unamjua wewe Roger Federer. Unawatangaza duniani kama wenzetu Rwanda wameandika Visit Rwanda hapa. Unamchukua
Kuhusu utaratibu.
Unamchukua wachezaji wazuri wa tennis au unamchukua huyu wa basket LeBron James,
Kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu.
Kuhusu utaratibu,
unatangaza nchi yako.
Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ni marufuku mbunge kujielekeza katika jambo ambalo haliko mezani na kumshambulia mtu ambaye
tusikilize, tupe kanuni gani alafu ili uweze kuendelea.
Kanuni ya 28. Mheshimiwa Spika,
Hebu isome. Naomba tusikilizane waheshimiwa, twende kwa utaratibu. Waheshimiwa tusikilizane, kanuni ya 28 amesema.
Kuheshimu muda asisome.
Naam.
Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya kuokoa muda na sijafungua tablet, naomba niseme.
Basi unaweza ukakaa tu mheshimiwa. Mchungaji endelea, malizia dakika zako.
Kama tuko serious na kuongeza utalii, lazima tuwe serious. Rwanda baada ya kusema inavyotangazwa kwenye mpira duniani kule imedabo watalii kuja kwenye nchi yao. Wakina Steve Nyerere hawa nani anawajua? Hata hapo Blantyre ya Malawi hamna naye wajua, lakini waziri ndiye anaenda nao kuwatangaza. Nani anapanda mlima hata mbili afiki, nani unamtangazia nani? Kwa hiyo kama tu Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Msigwa, unaniacha hoi. Kuroga roga ndio kitu gani? Maana unaongea vitu ambavyo spika havielewi.
vilikuwa kwenye mitandao mheshimiwa. Sera ya utalii ilikuwa ni low volume high yield ambayo ni ya mwaka 1976. Lakini ukienda katika utendaji na jinsi waziri anavyofanya, Mheshimiwa Spika, sasa hivi na contradict. Sasa hivi wanataka mass tourism, lakini ukiangalia wanavyo practice hii ya low volume na high yield na hii ya mass tourism, katika implementation yao kuna contradiction. Fukwe hamjaziandaa, hakuna vitanda, ukiangalia maeneo mengine
Hiyo ni kengele ya pili mchungaji.
Mwongozo.
wamenikatisha katisha mheshimiwa.
Kengele ya pili tayari.
Mwongozo.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, nimekuona umesimama.
Mheshimiwa Spika, ninaomba mwongozo wako kwa jambo ambalo limetokea. Mheshimiwa Spika, wakati Mheshimiwa Mchungaji Msigwa anajadili hoja hii, alikwenda katika kugusa mipaka na madaraka ya rais katika kutenda kazi zake kwa kujaribu kufananisha mifano aliyokuwa nayo ndani ya bunge kama vile ndivyo kazi ambazo ndo rais anazifanya ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, kazi za Mheshimiwa Rais zinaendana na sehemu ya kwanza sura ya pili ya ibara ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile kanuni zetu ukienda kuzisoma viko vifungu ambavyo vimeendelea kuzingatia kuwa na heshima na kulinda Watanzania. Kwa heshima yako ninaomba mwongozo yale yaliyosemwa na Mheshimiwa Msigwa leo hapa ndani ambayo yanataka kuhalalisha kazi hizi. Hansard imerekodi yaliyosemwa. Kwangu mimi sitokuwa na busara kama nitayarejea kama vile alivyokuwa ameyasema, lakini Hansard imeanukulu yale maneno ambayo ameyasema akielezea kazi za Mheshimiwa Rais nchini. Mheshimiwa Spika, naomba mwongozo wako kama jambo hili linaweza kuendelea ama kuna hatua yoyote ya kuweza kuyaondoa maneno hayo kwenye Hansard ya leo.
Mheshimiwa Msigwa,
Mheshimiwa Msigwa, nilitoa mfano Mheshimiwa Rais, sikuwa na maana ya kumdhalilisha rais, ila nilizungumza jinsi ambavyo mawaziri hawafanyi kazi zao, inamlazimu mpaka na rais, kwa sababu kuna wakati rais alipita mahali kuna watu walikuwa wanalalamikia masuala ya ndoa. Kwa hiyo rais akafika mahali akawa anasuluhisha. Kwa hiyo mimi wasimhusishe rais kati ya hili, watimize majukumu yao mawaziri. Sikuwa na nia ya kumdhalilisha rais.
Kwa kuwa hukuwa na nia, basi Nakushauri withdraw hiyo part.
Naomba nitoe hiyo sehemu ya rais.
Nakushukuru sana sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.